Rais Uhuru Kenyatta ameapa kukabiliana na walaghai wanaotumia simu kuwaibia Wakenya. Akizungumza baada ya kufungua rasmi maabara ya kisasa ya kukabiliana na uhalifu wa jinai katika makao makuu ya DCI, Rais amesema uhalifu kupitia kwenye simu umeongezeka mno kiasi cha kuathiri uchumi. Rais ameamuru Wizara ya Hazina ya Kitaifa na ile ya Mawasiliano kuhakikisha vita dhidi ya uhalifu wa mitandaoni vimeimarishwa. Maabara hiyo imetajwa kama ambayo itasaidia pakubwa kukabiliana na uhalifu unaoendelezwa kidijitali, kurahisisha upelelezi wa kigaidi, mauaji na wizi wa kimabavu pamoja na ubakaji.
Celebrating a milestone that have been a dream for a very, very, very long period. We have seen the dream today being realized. It's a celebration not only from the police officers who are the servant of the people who we serve in the Republic of Kenya and the opportunity you gave to serve us.
The song about sending samples to South Africa is coming to an end today. The song about a file has disappeared is coming to an end today. And the fact that we are seeing Kenyans in all the stations we have gone to this morning, Your Excellency, there isn't a single one of them that is manned by someone who's not a Kenyan citizen.
Also enabling our courts to be seized of high quality evidence and thus enabling them to render justice appropriately.
A new wave of crime is equally emerging that involves such things as SIM swapping and the typical Tuma kwa hii number syndicate, all of which we must deal with properly.